Kwa hiyo lazima tukubali, na kwenye maisha ukikubaliana na kitu ndio msingi wa kutafuta dawa yake. Tunakubali kwa moyo mmoja, mwaka huu tumezidiwa, na hii ni kitu cha kawaida sana. Msisononeke na maneno yao, msisononeke na vijembe vyao, ni kitu cha kawaida sana, ni maisha ya kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Tumechukua mara nne, wakati huo wao walikuwa eda, wamejitafuta tafuta, wamekuja kupata msimu huu. Tukubali na tugange ajayo. Vile vile tumepoteza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hatuna wa kumlaumu, hatuna wa kumtafuta mchawi. Mpinzani alikuwa bora siku hiyo, CCM Kirumba pale Mwanza, akafanikiwa kupata ushindi, ametinga nusu fainali. Tunawapongeza. Sisi kama Simba tunakubali hilo, tunarejea kujipanga na kuangalia ni kwa namna gani misimu inayokuja, tukianza na msimu ujao, tunatetea tena ubingwa wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Sisi ndio mabingwa mara nyingi wa kombe hilo, tumechukua mara mbili mtawalia. Hakuna timu nyingine yoyote Tanzania hii imewahi kuchukua ubingwa huo mfululizo, lakini Simba tumethubutu na tumefanya. Sisi ndio mabingwa mara nyingi wa kombe la shirikisho la Azam Sports, tumechukua mara tatu. Yoyote atakayechukua mwaka huu bado hawezi kufikia rekodi yetu. Kwa mantiki hiyo, hatuna sababu ya kusononeka, badala yake tutumie muda huu tujipange, tujiandae, msimu ujao tukawatembezee moto kweli kweli. Kwenye michuano ya kimataifa hatujafanya vibaya hata kidogo. Tumetolewa hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam, la kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kila mmoja alishuhudia usiku ule pale Afrika Kusini, kazi kubwa, kazi iliyotukuka iliyofanywa na vijana wetu. Tulikwenda mpaka dakika ya 90 ikawa ni 1-1, na hatimaye matuta yakaenda kuamua mshindi. Na tunakubali kwenye mpira kwamba penati hazina mwenyewe. Tumetolewa kwenye penati, tunakwenda kujipanga. Lengo letu msimu ujao ni kama ilivyokuwa msimu huu, lengo letu ni kuitafuta nusu finali. Msimu huu ilikuwa bado kidogo tu, lakini tunakwenda kujipanga. Insha Allah msimu ujao, iwe mvua iwe jua, afe mwizi afe mlinzi, tutafika nusu finali. Mashindano ya kimataifa yanaanza mwezi wa 8 mwaka huu, na ninawahakikishia timu 4 zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Katika timu hizo 4 kuna timu zitaanza mashindano mwezi huo huo wa 8 na zitatolewa ndani ya mwezi huo huo wa 8. Hawajasikia?
Mgeni rasmi, samahani jamani, naomba mgeni rasmi urudie hapo kidogo, hawajasikia.
Mashindano ya kimataifa kwa maana ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho barani Afrika inaenda kuanza mwezi wa 8. Katika timu 4 za Tanzania kuna timu zitaanza mashindano mwezi huo huo wa 8 na zitatolewa ndani ya mwezi huo huo wa 8. Kwa lugha nyepesi sana, hao tunawaita wazururaji wa mashindano ya kimataifa. Wakisha zurura wakatolewa, ndipo mnyama atakapoanza kufanya yake, kuitafuta robo finali, kuitafuta nusu finali. Timu tuliyokuwa nayo hivi sasa, tukisema tusajili hata mchezaji mmoja, tukianza mashindano ya kimataifa tuna uhakika wa kufika robo finali. Sisi robo finali ni swala la kufikia tu, ni tofauti na wengine ambao hawajui hata inafananaje. Lazima waangalie TV ndio wajue robo finali ikoje, lakini Simba Sports Club tunaishi robo finali. Lakini robo finali kwa msimu inayokuja sio mafanikio tena kwa Simba.
Tumeshashiriki sana, wameshatuzoea. Mafanikio yetu kwa msimu ujao itakuwa ni nusu fainali na hata fainali yenyewe. Tunaweza na tuna huo uwezo na tuko tayari kwa hilo. Tunafahamu namna ya kucheza mechi za Kiafrika, tunafahamu namna ya kushindana Afrika, tuna uzoefu wa kutosha na tuna watu wa kuzuri wa kuweza kupambana kwenye kila nyanja. Sisi timu yetu sio ya kujifunza funza. Unafungwa hapa, unafungwa Nigeria, unaondoka. Tumeshatoka huko. Timu yetu hivi sasa ina uwezo wa kushindana nchi yoyote, ina uwezo wa kushindana uwanja wote, na ina uwezo wa kushindana na timu yoyote. Timu kubwa kuliko zote Afrika hii ni Al Ahly, lakini Al Ahly akiambiwa na kwenda kucheza na Simba anaanza kupata uoga. Simba tumeshafikia huko. Wakati draw ya CAF inapangwa, vilabu vingine vinahofia visipangwe na Simba, na wakipangwa na Simba wanapata uoga. Lakini kuna timu nyingine za Tanzania hapa, wakati draw inapangwa, kila klabu inatamani nipangwe na yule, nipangwe na yule, nikamalize. Simba tumeshatoka huko kwenye mwembe wa uwani. Hivi sasa Simba tunawatamani watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndugu zangu wana Simba, nisiwachoshe sana. Tupo kwenye kipindi cha usajili, na kupitia nukuu ya rais wetu wa heshima Mohamed Dewji alisema ya kwamba ni lazima tufanye maboresho makubwa kwa ajili ya misimu ijayo ya kimashindano. Nami narudia tena mbele yenu ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ili kuifanya Simba kuwa bora na kuwa tishio zaidi kwa misimu ijayo. Tuna wachezaji wengi wazuri, lakini ili uendelee kuwa hai ni lazima ufanye maboresho siku hadi siku. Nami niwaahidi tu wana Simba ya kwamba kaeni kwa kutulia, tunaleta watu kweli, watu wa maana, watu wa kuja kutufanyia kazi, watu wa kuja kuifanya Simba kuwa bab kubwa. Zipo taarifa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala ya usajili. Niwaombe tu, achaneni na hizo taarifa, achaneni na hizo porojo. Mchezaji yoyote ambaye atasajiliwa ndani ya klabu ya Simba, taarifa mtazipata kupitia vyanzo rasmi vya klabu, nayo ni Simba App, Instagram ya Simba pamoja na mitandao yote ya klabu. Mtajulishwa na mtaambiwa huyo mtu ni nani. Lakini hivi sasa kuweni makini sana, miluzi mingi inampoteza mbwa. Achaneni kabisa na taarifa za kwenye mitandao. Kamati ya usajili ya Simba inafanya kazi very professional. Wapo wachezaji wa maana tunazungumza nao, na muda ukifika kila mchezaji atawekwa hadharani. Hakuna sababu ya kumficha wakati huyo mchezaji baadaye anakuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo kila ambaye atasajiliwa atawekwa hadharani. Wana Simba mtaoneshwa, wana Simba mtaambiwa. Lakini niwaambie tu ya kwamba safari hii litakufa jitu. Tunafanya usajili wa maana sana kwa sababu fedha ipo. Rais wa heshima Mohamed Dewji ametenga fedha ya kutosha ya kuweza kusajili kila mchezaji ambaye tunamhitaji na hatimaye anatua Simba Sports Club. Ukiona tumeacha kumsajili mchezaji, pamoja na kwamba anakuwa ni mzuri, lakini jua kwamba fedha walioitaka haifanani na thamani ya huyo mchezaji. Na hili tuwekane wazi. Kuna wachezaji anawezekana akawa mzuri, lakini hana thamani ya fedha ambayo anaitaka. Ikifika hatua hiyo, Simba tunaachana na huo mpango, tunaangalia wachezaji wengine. Afrika hii yenye nchi zaidi ya 54 ina wachezaji wengi wazuri. Tutazunguka Afrika nzima kutafuta nyota wazuri waje waitumikie Simba Sports Club. Nani alikuwa anamjua Pape Sakho? Lakini Simba tukazama porini tukamchukua Pape Sakho, amefanya balaa kubwa. Nani alikuwa anamjua Inonga Baka? Simba tukaenda Kongo tukachukua mtu tukamleta. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, msiwe na wasiwasi, msiwe na pressure hata kidogo. Achaneni na majina kwenye mitandao ya kijamii.
Wengi watazungumzwa, wengi watatajwa, lakini sisi Simba tunajua tunamtaka nani, tunajua tutamsajili nani, na tunajua atakuja nani pale klabuni kuja kutufanyia kazi. Lakini vile vile mchakato wa kocha mpya unaelekea pazuri. Tumefanya interview na makocha wanne ambao mmoja kati ya hao ndiye ambaye atachukua kandarasi ya kuja kuinoa Simba Sports Club. Tunamalizia malizia interview ili tuweze kujiridhisha ni kocha gani ambaye anatufaa kwa ajili ya kuja kutufanyia kazi. Na niwahakikishie vile vile wana Simba tena, kwenye eneo la kocha tunakwenda kuleta kocha wa maana kweli kweli. Nanyi wana Simba mnajua kwenye eneo la scouting ya kocha mzuri tuko vizuri kweli kweli. Nani alimjua Patrick Aussems Uchebe? Tulimleta hapa akiwa afahamiki, lakini alifanya balaa kubwa nyumbani Tanzania na Afrika. Nani alikuwa anamjua Sven Vandenbroeck? Akati anatua, kila mmoja alibeza kwamba hajawahi kuwa kocha mkuu mahala popote, lakini Simba tuliangalia jicho la kitaalamu tukasema huyu anatufaa, tukamshusha. Amekuja amefanya kazi hii leo, kila mwana Simba anakubali kwamba Sven alikuwa moto wa kuotea mbali. Lakini vile vile tukamleta Didier Gomes da Rosa, bonge moja la kocha kutoka Ufaransa, amefanya kazi ya maana kweli kweli. Achana mbali na hiyo, nani alikuwa anafahamu ubora wa Pablo Franco Martin? Wakati tunamleta hapa wakasema hajawahi kufanya kazi Afrika, lakini baisikeli ukijua unaijua tu. Amekuja Pablo, ametufikisha robo finali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini vile vile tumeukosa ubingwa, lakini tunaona kazi nzuri ambayo ameifanya. Kwa hiyo wanasimba, niwaambia kwamba msiwe na mashaka na aina ya kocha ambaye tutamshusha. Tunaleta kocha wa dunia, tunaleta kocha wa maana, kocha ambaye anakuja kuifanyia kazi Simba Sports Club na kuthibitisha kwamba makocha ambao wanakuja Simba ni makocha wa maana. Ikitokea tukaachana naye, basi kesho yake anapata kazi nyingine. Ni tofauti na sehemu nyingine, kocha akiondoka anakaa mwaka mzima, mambo yakiwa magumu, anaomba kurudi, anarudi tena. Simba ni tofauti sana. Akiondoka leo, kesho anapata maisha, anaendelea na kazi. Tofauti na wengine, akiondoka kwanza anaondoka na dai, anakaa akikumbushia hela yake, anamwambia njoo umalizie kazi. Simba tumeshahama huko. Baada ya kusema hayo, wana Kisukuru, nimalizie kwa kusema ya kwamba tupo kwenye kampeni ya nani zaidi ambayo tulizindua tarehe 3 ya mwezi wa 6 kwa ajili ya kushindana nani ni timu ipi yenye mashabiki wa ukweli, ni timu ipi yenye mashabiki bora, na timu ipi yenye mashabiki wengi, lakini vile vile ni timu ipi yenye mashabiki wenye fedha. Mpaka muda huu nazungumza na nyinyi, imeshathibitika ya kwamba Simba ndiyo timu yenye mashabiki wengi, ndiyo timu yenye mashabiki wa ukweli, ndiyo timu yenye mashabiki bora, na ndiyo timu yenye mashabiki wanaofahamu thamani ya klabu.